Kuna wakati ukifikiria uko na nani unakuta yuko peke yake. Ukigeuka pande zote uliyekula nao unashangaa wako uko peke yako. Nani atakayeingia nawe kwenye shida yako? Yuko peke yake, yuko peke yake, yuko peke yake. Nini maana nasema nakuabudu Bwana? Kikweli yuko peke yake. Kwenye raha watakuwa wengi. Oh, kikifurika baraka ndani yako mtakuwa wengi. Kwenye hazina duka likifurika mtakuwa wengi. Oh, ndani yako chakula kikijaa mtakuwa wengi. Lakini kikiisha, ukipendeza watakuwa wengi wa kukusifia, wa kusema tunakupenda, wa kusema wewe ni mtu muhimu sana. Watakuwepo, watakuwepo, watakuwepo kwenye raha yako, watakuwepo. Lakini unapokuwa peke yako na shida, oh, unakuta yuko peke yake, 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 yuko peke yake. Hata ndugu watakukana kwenye shida yako, watakukana, watakukana. Wakati unafilisika, wakati kwenye kibanda hakuna kitu, wakati nyumba yako hakina kitu, wakati unashindwa kupata mlo mmoja, wakati unashindwa hata mtu kumlisha mmoja, ndani yako unakuta peke yako. Karebosiama. Oh Bwana, ndio maana tunasema wewe ni Mungu wetu, utusaidiaye wakati wa shida, unaitika wakati tukiwa tumeteseka, tukiwa na afya. Wako wengi wa kutusapoti, wako wengi wa kututia moyo tukiwa tuna chakula, wako wengi wa kututia moyo tukiwa na afya. Lakini ikiharibika, ikiharibika, unabaki peke yako. Oh, unabaki peke yako kwenye maisha yetu, unabaki peke yako ya kuitika, peke yako unabaki kuwa rafiki. Wapo marafiki tukiwa na shibe, tukiwa na njaa hatuna. Ndio maana tunasema Bwana uabudiwe, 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 utusaidie wakati wa dhiki, usiyenyamaza wakati wa matatizo. Omba kule ndani kama unavyojisikia, omba kule ndani kama unavyojisikia, vile unataka unatamani kumwambia Mungu kwa vile ambao wamesimama upande wako, kwa vile ambao hawajawahi lala kwa ajili yako, kwa vile ambao hawajawahi tulia kwa ajili yako. Pale walipokukana wote, alibaki kuwa rafiki, alibaki kuwa mwema, alibaki kuwa Mungu wako, alibaki kuwa msaada wako, ambaye hakuhitaji malipo kwako. Yeye hakuangalia sura yako, hakuangalia maisha yako, hakuangalia rangi yako, hakuangalia kimo chako, hakuangalia ni nani akupenda au nani akuchukia. Alikuwa upande wako wakati wa taabu, wakati wa shida. Bwana aliitika, Bwana alisikia kilio chako wakati wa mateso. Orikakariamanda raposhekenta ramanda lawasia. Bwana umwema hata sasa, hata sasa ni Mungu wangu, bado nakuabudu, bado nakutukuza, bado nakusifu, kwa sababu naendelea kupigana kwa ajili yangu. Wakati watu wengine wamenisahau, wewe unanikumbuka, unanikumbuka, unasema bado nakupenda, bado nitakulinda. Oh, japokuwa unajua mapungufu yangu, lakini hujaniacha, unanipigania, unanipigania. Oh, rimanda rakaka ripopo raboshekenda ramanda. Wewe ni Mungu uliye mwema. Oh, wewe ni mzuri Mungu wangu. Nisipokusifu wewe ni nani nimsifu? Nisipokushukuru Bwana, nani nimshukuru? Nani nimshukuru? Nani nimwambie asante? Nani nimwambie utukuzwe? Nani nimwambie uinuliwe? Juu sana, juu sana, juu sana, juu sana. Karebusia mana. Oh, uabudiwe Bwana, uabudiwe Bwana, uabudiwe, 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 uabudiwe. Oh, mwambie Bwana atukuzwe peke yake. Sifa na heshima ni vyake.
Azama na nguvu ni vyake, uwezo na mamlaka ni vyake. Karibu riko kuriamana ripopo ripa ripopo shekete mandereboshi ripo shamandereboshi raka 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 rimama rapo richi ripo shekeke ramandarawasi ripo shamana. Utukuze Bwana, uabudiwe kutoka vilindi vya mioyo yetu. Tunakuinua siku ya leo, tunakuabudu kwa sababu ni mwema, kwa sababu ni mtakatifu, kwa sababu ni mwema, kwa sababu ni mtakatifu. Uabudiwe Bwana. Nasi tunaungana na maserafi wanaosema msifuni Bwana, msifuni Bwana mbinguni. Na sisi tunainua mikono juu tukisema kisifiwe kiti chako cha enzi. Utukufu wako na stahili Bwana popote unapokuwa. Uabudiwe na Bwana kama malaika wao kuabudu mbinguni. Na sisi tumeona wema wako na fadhili zako za milele. Tunarudisha sifa kwako, tunarudisha utukufu kwako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, maana kila mtu ana sifa yake kwenye moyo wake, anajua Mungu alivyomgusa. Kila mtu anajua, na ndio maana asukuma bidii kumsifu Mungu, kwa sababu anajua, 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 anajua. Yuko Mungu mbinguni anayejua majibu, anayejibu maombi yake kwa ajili ya maisha yake. Pale watu wanaponyamaza, yuko Mungu. Pale watu wanaponyamaza, yuko Mungu. Pale wanasema watakufa, yuko Mungu anayesema ataishi tena. Pale wanaposema huyu ndio kwisha kabisa, yuko Mungu anayesema ndiye anaanza utukufu mpya. Yupo, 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 yupo Yesu, yupo Mungu, yupo Mungu, yupo Mungu, yupo Mungu. Oh, ashindaye sio mimi ninayeshinda, yuko Bwana mbinguni ambaye hajawahi shindwa, hajawahi nyamaza. Yeye ni Mungu, ana nguvu, anayo mamlaka ya kutikisa kuzimu, ya kutikisa milima, ya kuhamisha bahari. Yeye ni Mungu, anafanya njia hata kwenye majaribu. Riamanda rama sina kanta riboshamanda. Ni Mungu unayetukuzwa, ni Mungu unayetukuzwa kupitia Roma devo riaposhekete mandeboshamanda rapashana riposhikina rapashiaona rabosheketa ramandarawasia. Ni Mungu wa vizazi vyote, ni Mungu wa miungu, ni Mungu uliye na nguvu, ni Mungu uliyeweza, unayesema mimi sio sawa na sanamu zao, mimi ni Mungu niliye hai. Utukufu wangu siwape sanamu, maana sifanana nao. Riamanda roshikika mandarawasia, riabonga mandarawasia, riboshekena mandara wakoko ramandarawasia. Ni Mungu anaweza kusema jambo na likawa, anaweza kuliumba jambo na likawa, akalitimiza kwa majira yake, asiyesubiri msaada wa mwanadamu. Yeye ni mkamilifu, mtoshelevu. Riaboshekenda kantaramanda. Yes. Mtukuze Mungu kutoka kwenye moyo wako. Mtukuze Mungu kutoka kwenye moyo wako. Riashinda mandereboshia kandarabasi rimandarabasia. Mungu asaidiaye wakati wa shida wa watu. Hajawahi nyamaza juu ya watu wake kama mama asiyomwacha mtoto wake anayenyonya. Ribo siama rakaka rakaka. Yes. Uinuliwe Bwana, utukuze Mungu aliye hai.
Urebusia manderebusia. Uinuliwe Bwana na kutukuza Mungu uliye hai. Asante Mungu mwenye nguvu. Urebusia. Kataribusia. Asante Yesu. Yes. Santa Roma. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Uribush. Uribush. Ndio. Yes, Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Maana ndani yangu nasikia Mungu akisema atapigana upande wetu. Nasikia ndani yangu. Nasikia ndani yangu atapigana upande wetu. Atapigana upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu aliyenipa nafasi kuwa pamoja na nyinyi. Nafikiri Jumatano iliyopita sikuwepo. Mlikuwa na mama yenu. Mlikuwa mpokea upako wa mama yenu. Nashangaa mkunibakizia hata mimi. Haleluya. Hamkunibakizia. Habari ya Pasaka. Yesu amefufuka. Sema amefufuka kweli kweli. Yesu amefufuka. Kwa kweli amefufuka. Na ndio maana tunatumaini jipya, tuna nguvu mpya, hatuna mashaka. Leo tarehe 10 mwezi wa 4 2023, somo letu inasema huwezi kumjua Mungu pasipo kupitia mtu. Huwezi kumjua Mungu pasipo kupitia mtu. Huwezi kumjua Mungu pasipo kupitia mtu. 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 Somo la leo nitaenda Roma alipokadia anavyonisaidia kwenda nalo, lakini nitapitia kwa mifano ya Kibiblia na mengine Roma alivyo ataendelea kujifunua, lakini hakikisha ndani yako Mungu anaachilia kile ambacho unampa Mungu nafasi ya kuachilia kile alichopanga kuachilia kwa ajili yako. Hakikisha unakuwa kwenye ibada. Na kitabu ambacho naanza nacho ni kile kitabu cha Mithali sura ya 16 ule mstari wa kwanza. Mithali ile sura ya 16 mstari ule wa kwanza. Mstari wa kwanza. Namshangaa Mungu kunipa ile somo ambalo ameachilia ndani yangu. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Na mistari mara nyingi tumekuwa tukiipitia na inawezekana umeimba kama wimbo, lakini leo Mungu atajifunua kwa sura tofauti na ambayo inawezekana umeipita. Katika maneno haya ya kwanza ndiyo aliyobeba kwa sehemu msingi wa hili somo. Maandalio ya moyo yanatoka kwa mwanadamu, au maandalio ya moyo ni wajibu wa mwanadamu, sio wajibu wa Mungu kuandaa moyo wako. Lakini kama ni wajibu wa mtu kuandaa moyo, sio wajibu wa Mungu, lakini kuuponya moyo ni wajibu wa Mungu, sio wajibu wa mtu. Haleluya. Lakini itategemea na mwanadamu. Lile neno jawabu linategemea kwamba matokeo ya Mungu yatategemea maandalio yako ya moyo wako. Matokeo ya Mungu kwenye maisha yako yatategemea maandalizi ya moyo wako. Kwa usitegemee Mungu anaweza akajibu kwa sababu wewe tu umemwomba Mungu, no? Au Mungu kuingilia jambo lako kwa sababu tu unaomba. Lakini Biblia inasema anahitaji pia maandalizi ya mtu binafsi kuwajibika kwa ajili ya moyo wa mtu, ili Mungu aweze kupata nafasi au ya kutoa majibu yake kwako. Sasa hii mistari hii kwa leo tutatembea nayo namna ambavyo tunavyomuhusisha Mungu kwenye kumjua Mungu kwa namna ya utumishi au Kristo, na kuhusisha na mioyo yetu, kwa sababu kwenye swala la utumishi au Kristo inategemea mioyo yetu, na huwezi kuwa Kristo tu mpaka awepo mtu atakayesababisha uwe na Ukristo. Haleluya. Hasa tuko kwenye kumjua Mungu, kumjua Mungu, kumjua Mungu, kumjua Mungu. Na ukumbuke huwezi kumjua Mungu peke yake. Sasa leo nataka nianze na kile kitabu cha, nimeanza na Mithali 16 mstari wa kwanza ambayo imebeba msingi wake, imebeba somo letu, lakini sasa nataka niingie kwenye kile kitabu cha Nyakati, kitabu cha pili cha Nyakati, Nyakati wa kwanza, ile sura ya 28 mstari wa 9 na wa 8. Kama kuna mtu atanisomea atanisaidia sana. Twende mama mtumishi kama amepata. Nyakati wa kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Afu baadaye utarudi ule wa 8. Inasemaje? Haijapatikana. Mtumishi anasema sura ya 28 wa kwanza. Napata? Nasemaje? Ndio. Ndio. Aha. Okay. Haya, mstari wa 8. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nitasoma kwa mifano, nitajaribu kuangalia matukio yaliyotokea alafu tuweze kufananisha. Kumbuka, ili umjue Mungu lazima upitie kwa mtu, eh? Huwezi kumjua tu Mungu peke yako, lazima upitie kwa nani? Kwa mtu. Katika kitabu hichi cha Nyakati wa kwanza sura ya 28 huu mstari wa 9 unazungumza habari ya Daudi akiwa mzee wakati Sulemani anatawazwa kuwa mfalme. Na Biblia inasema huo wosia alitoa kwa Sulemani wakati anamkabidhi majukumu ya kitaifa. Na moja jambo alilosema, alisema mjue Mungu wa baba yako. Hakusema mjue Mungu wa Israeli, Hakusema Mungu mjue wa nchi hii, alisema mjue Mungu wa baba yake, manake Mungu wa Daudi. Hajasema mjue Mungu wa babu yako wa Yese, amesema mjue Mungu wa baba yako. Haleluya. Haya maneno ni lazima uanze kuyazingatia. Mjue Mungu ambaye ni Mungu kama ulivyokuwa unaona Mungu akiishi na baba yako. Mjue Mungu wa baba yako. Na mjuaje Mungu wa baba yako? Na kwa nini alisema mjue Mungu wa baba yako? Kwa nini hakusema mjue Mungu tu? Maana angesema mjue tu Mungu, maana yake Sulemani angekuwa na njia ya kwake ya kumtafuta Mungu ili aweze kumfahamu huyo Mungu. Lakini Biblia inasema alisema mjue Mungu wa baba yako. Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Kama niambia nimjue Mungu wa baba yangu nikamtumikia kwa moyo wa ukamilifu, maanake ili nianze kumtumikia huyo Mungu ni lazima nianzie kumjua Mungu wa baba yangu. Kwa siwezi kumtumikia kama simjui Mungu. Na ndio maana huwezi kumjua Mungu pasipo kupitia kwa mtu. Watu wengi wanataka kumjua Mungu peke yao. Ndio. Anataka kumjua Mungu peke yake. Anataka amjue Mungu peke yake. Anapotaka kumjua Mungu peke yake, anashangaa anakuwa na Mungu lakini mazingira alionaye ni magumu sana. Unasema kwa jinsi gani? Anashindwa kumwelewa Mungu peke yake. Ukiangalia Wakristo wengi na watu wengi wanashindwa kumwelewa Mungu. Watamtafuta Mungu lakini Mungu anapoonekana kwao wanashindwa kumwelewa. Wanashindwa kumwelewa. Kwa nini? Kwa sababu kama nitaka kumwelewa Mungu tu, kama Mungu tu, sitaweza kumwelewa kwa sababu sijawahi kuishi naye hata siku moja. Simfahamu, simjui. Anapokuja watu wengi wanaanza kukemea, baadaye wanashindwa kutafuta ni Mungu au ni shetani. Wanafika mahali wanakemea, kumbe ni Mungu. Ni kwa sababu hamjui Mungu. Sio kwamba hajasoma maandiko habari za Mungu, kwa sababu Mungu hajifunui kwa sababu ameandika, anajifunua zaidi ya maandiko. Hajifunui kwa sababu tu umesoma Biblia atakufunua mstari Yohana mstari wa 7, Yohana sijui Isaya mstari wa 8. No, anajifunua Mungu kwa sababu yu hai. Kama yu hai, mtu hawezi kuwa na jambo moja kama anaishi. Haleluya. Mtu anapoendelea kuishi hawezi kuwa na mipaka ya maendeleo ya mawazo yake. Kwa kama Mungu anaishi milele, manake hana mipaka. Kwa hiyo hawezi kuishi kwenye jambo moja. Na Biblia inaniambia Mungu anaenda utukufu hadi nini? Kwa hiyo kama utukufu hadi utukufu, manake hatuwezi kutembea kwenye heshima ya Mungu ya miaka 2000 iliyopita. Na ndio maana kuna wakati unafika mahali wewe ni mwaka, wewe uko leo unatamani uishi kama Paulo, unatamani uishi kama wengine mitume wa kule nyuma. Ghafla unaanza kutengeneza hiyo maisha. Unafika mahali unashangaa maisha yako yamekwama. Lakini shida yako unataka kuishi kama Petro. Lakini kumbe Mungu anapojifunua leo hajifunui kama Petro, kama alivyojifunua kwa Petro. Kuna watu wanamhitaji Mungu wa Elia, wanataka kuishi kama vile Elia alivyoishi na Mungu. Ni sawa, lakini huwezi kuishi kama hivyo. Ngoja jaribu namna hii, mwingine hajanielewa. Ukisoma kwenye hadithi na wengine wataalamu wanasema alikuwa anakaa kwenye maombi zaidi ya miezi 6. Wewe unaweza kuhama nyumbani kwako kukaa zaidi ya miezi 6. Mwambie niko kwenye maombi. Maisha yamesimama. Haleluya. Anaposema nimjue Mungu wa baba yangu, maana kuna wito ambao uko ndani ya baba yangu, ambao ninapopokea kwa Mungu wito ataboresha kutoka kwa baba yangu, lakini picha nitaanzia kuitazama kwa baba yangu wa kiroho. Na ndio maana usitegemee leo ukategemea kwamba utaenda kwenye kiwango cha kiroho na kumwelewa Mungu kinyume Na Mungu baba yako alivyotembea na baba yako wa kiroho. Sawa. Kwa sababu kuna mambo ambayo yakizaliwa kwako Mungu ataanza kukufananishia na kwa baba yako alivyojifunua kwake. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ujue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo kweli. Ukienda Mungu anamwambia Suleiman, nawe ukienda kama baba yako Daudi ndipo nitakubariki. Si ndio tunaposoma kwenye Nyakati? Kama baba yako Daudi. Daudi anasema mjue Mungu wa kwangu. Mjue Mungu wa kwangu. Mjue Mungu wa kwangu. Ukimuuliza Daudi baba yako ni nani? Anasema mimi namjua Mungu wa Samueli, ni Mungu wa baba yangu Samueli. Haleluya. Na ndio maana tatizo yake yote alipeleka kwa Samueli. Baba yako ana kitu ambacho Mungu ameachilia na amekupa nafasi ya wewe kujua kupitia yeye. Kuna vitu vingine huwezi kuona, lakini matokeo ya huduma ya baba yako, matokeo ya kiroho ya baba yako ndiyo matokeo yatakuanza kuendelea kwako, na itakuwa rahisi kwa Mungu wako kutengeneza au wewe kutembea naye au kumjua Mungu, kwa sababu kuna dalili umeziona kwa baba yako wa kiroho. Hata step water. Mimi na uhakika kabisa, sasa sijui wewe. Ukachukua ng'ombe ukafuga, ukachukua ndama mdogo ukampeleka ukamfuga kwenye mbuzi peke yake, akaanzia mdogo mpaka kukua. Uwe na uhakika kuna wakati atapata mkanganyiko, atatamani kulia kama mbuzi, anashindwa. Kuna miaka fulani, nafikiri miaka kama sio 10 na kitu Mbeya, kuna nilisikia kwenye taarifa kuna mtu alikuwa anamfungia mtoto kwenye zizi la ng'ombe. Baada ya muda ule mtoto alipokuja kumkamata alikuwa kiwete, walikuwa anamficha viwete. Unajua anawafichaga watoto wenye matatizo. Akamfichia huko kwenye zizi la ng'ombe. Baada ya muda ule mtoto alikuwa analia kama ng'ombe, alikuwa anashindwa kusema kama mtu. Nafikiri waitokea, nafikiri ni Mbeya. Haleluya. Haleluya. Yako mambo mengi kwenye mstari wa Nyakati ambao yako kule ndani. Kwa sababu anaposema Daudi nimjue Mungu wa baba yangu, maana yake kama sitamjua Mungu wa baba yangu, maana yake sitaweza kumtumikia kwa moyo mkamilifu. Kwa nini? Kwa sababu sijui njia za Mungu huyo. Haleluya. Sijui desturi za huyo. Sijui taratibu za huyo Mungu. Kama sijaona mfano wa kutazama, maana yake sitaweza kuitikia. Na ndio maana watu wengi ambao wanamtafuta Mungu kipeke yao, anapowatokea Mungu kuna mambo wanafanya mzaa, afu Mungu anawaacha, anawakasirikia. Ni watu utasikia, yani Mungu anapiga kwa, anakumbuka mara nyingi alipopigwa na Mungu, hakumbuki namna Mungu alipomfariji na kumwinua. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanapishana na Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimechukulia hiki kipengele hiki oanisha na kile maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi hutoka kwa nani? Kwa pua. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Maandalio ya moyo ya mwanadamu. Mwanadamu anapojiandaa kiroho, anapotaka kumjua Mungu, Mungu hawezi kujifunua kwa mtu tu kwa sababu huyo mtu anamtafuta Mungu. Mungu atatafuta vielelezo vya baba wa kiroho. Kama hana, inakuwa ngumu sana kujifunua kwa uwazi huyo mtu, kwa sababu anaweza kupingana na Mungu. Na ndio maana ukiona Mungu anakupa nafasi kukupa baba wa kiroho, nenda kaangalia kule ndani. Utasema kwa jinsi gani? Tutaenda taratibu, tutaenda taratibu, tutaenda taratibu. Hapa amesema mjue Mungu wa baba yako, sawa? Ukamtumikia kwa moyo mkamilifu. Kwa kama nimemjua Mungu wa baba yangu alivyoishi na baba yangu, sijapenda Alivyoishi na baba yangu, manake na Mungu sijampenda. Unanielewa? Kwa Mungu anapotaka kuja kwangu ataangalia mahusiano yangu na baba wa kiroho. Unasikia sasa? Mahusiano yangu na baba wa kiroho. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, utakuta habari ya Samueli na Heli. Samueli alikuwa mdogo, alikaa ndani. Mungu wakati anamtokea, alimtokea kwa sauti ya Eli, hakumtokea kwa sauti ya Mungu. Kama Samueli na Heli kulikuwa na ugomvi, uwe na uhakika kabisa Samueli asingeenda kuitika mara nne na asilalamike kwa Heli. Haleluya. Alipomwita mara ya kwanza alienda, umeniita, umeniita, hata kama ni usiku wa manane, sijakuita mimi. Akaenda kulala. Aliposikia sauti tena ya baba yake akaamka akaenda, umeniita, umeniita. Kwa nini Mungu alienda kutumia sauti ya Heli? Hakuenda kutafuta sauti yake Mungu aseme na huyu mtu? Kwa sababu kama amemchukia mtumishi wake Heli, hawezi kumpenda Mungu. Hawezi. Na Mungu anatumia sauti ya watu wake ambao anajitambulisha duniani. Haleluya. Unanielewa? Unanielewa? Mara tatu, mara ya nne, ukamwambie nena Bwana, maana mtumishi wako anasikia. Heli alijua baadaye kwamba huyu sio maruweruwe, anasikia sauti ya Mungu. Sio kwako. Usishangae. Na hata leo anatumia. Hata leo anatumia. Anatumia. Unasikia sauti ya baba wako wa kiroho akisema na wewe. Anaposema wewe, unashangaa ujumbe alioleta ni wa Mungu, lakini sauti uliyosikia baba wa kiroho. Anatafuta ushirikiano wa Mungu kutoka kwa baba yake. Angeweza kusema peke yake, lakini anatafuta ushirikiano na Mungu kwenye mahusiano. Kumbuka, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Tuko pamoja? Kimchukia baba yako wa kiroho, Mungu hana nafasi ya kujifunua kwako. Nimewahi kutana na watu ambao ilinisumbua sana. Mungu anazungumza naye, lakini anatumia picha baba aliyekufa wa mwili. Na anaposikia sauti anapambana naye, anafikiri ni mzimu. Mungu ametafuta namna ya kusema naye, hana baba wa kiroho. Hana. Sikiliza, mimi naweza nikasema wote ni wanangu kiroho, lakini unaweza kukuta ndani yako wewe haujawahi hesabu kama mimi ni miongoni mwa baba yako wa kiroho. Hujawahi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi. Na sio kosa, na sio tatizo. Lakini ni tatizo pale Mungu anapotaka kukuinua. Hawezi kukuinua kwenye kiwango ambacho ameachilia neema kwako. Nianzie hapa. Twende kwenye kile kitabu hichi hapa. Tupite hapa kidogo, tupite hapa kidogo. Kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 19, ya 15 hadi sura ya 19 mstari wa 15 hadi wa 22. Sorry. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15 hadi ule wa 22. Ngoja niende na uwe taratibu tena, nitembee mwendo wa teti kabisa kwenye mistari hiyo. Nasikia ameenda haraka. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 15 hadi wa 22. Hadi wa 21, maana nimeisha 21. Hii ni habari ya Elia na habari ya Elisha.
Baada ya Elia kusema mimi nataka kufa, nimechoka kukutumikia Mungu. Sawa wapendwa, angalia pale. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa ya Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeponyoka, atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamua. Angalia ule mstari wa 18. Pamoja na hayo nitajisazia mabaki. Ngoja niruke nenda mstari wa 19. Basi akaondoka huyu Elia, basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima mwenye jozi na ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile kundi 12. Elia akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake. Akatupa vazi lake juu ya Elisha. Mungu alimwambia akamtia mafuta. Alipoenda kumtia mafuta akamtupia vazi lake juu ya Elisha. Elisha alikuwa na jozi 12. Wale wanaofahamu wakulima wa ng'ombe, 12 ng'ombe analimaga mmoja wawili. Maana yake alikuwa na ng'ombe 24 ambao alikuwa anawatumia kwa ajili ya kulima. Alikuwa analima kweli ng'ombe 24. Angalia ule mstari wa 20. Naye akawaacha ng'ombe, akamfuata Elia mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini hii niliyokutendea? Akawa anamsisitiza, nenda kawabusu wazazi wako ukawaage, lakini kumbuka nimeshakutia mafuta. Kwa swala kunifuata hilo sio la lazima. Nimetumwa ili nikutie mafuta, sijakutuma ili unifuate. Sio Elia aliyemwambia wewe nifuate, unajua nimekutia mafuta, nifuate ninakoenda, nifuate kianapo. Hapana, alitumwa akamtie mafuta. Baada ya kumtia mafuta, kumtupia lile vazi, maana ule upako ukawa umeshuka ndani yake. Alipoona utofauti ndani yake, yeye mwenyewe Elisha kwa maamuzi yake akaacha ng'ombe 24 waliokuwa analimia, akasema nataka nikawaage wazazi wangu vizuri ili waniache kwa amani niende kwako. Sio wazo la Elia kwenda kumtoa Elisha kwenye shamba ili aende amfuate Elia aliyemtia mafuta. Tupo pamoja eh? Tupo pamoja. Na ndio nasema ni nini niliyokutendea? Nimekutia mafuta. Mimi sijaitwa kwa ajili ya hilo. Nimeitwa ili nikutie mafuta usimame kwenye unabii badala yangu. Sijakutuma kwenye hilo. Nisubiri, nisubiri. Angalia huu mstari pale chini. Akarudi akiwa akaiacha, akarudi akaiacha kumfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Elia akamhudumia. Naomba utulize akili yako vizuri hapa. Tuliza akili yako vizuri. Hata kama unaona ndani kuna makengeza, hebu tulia vizuri. Elisha baada ya kwenda kuwaaga wazazi kwa ruhusa lake mwenyewe, hakuwaomba wazazi, alirudi alichinja ng'ombe 24 aliyokuwa analimia, madume 24 ambayo yana thamani kwa wakulima. Kama wakulima wanajua Ukimchinja ng'ombe wa namna hiyo wanaweza kutamani kukulaani kijiji kizima. Sasa alichinja ng'ombe 24. Baada Ya kutiwa mafuta. Na sio Elia aliyemwambia achinje. Alipochinja akachukua zile miti ya kwenye nila, akaweka ni kuni, akafuta utambulisho wa kuwa mkulima. Mungu hakumwambia afanye hivyo, wala Elia hakumwambia afanye hivyo. Akapika, akaita kijiji, wakala ng'ombe zote 24 siku moja. Walipokula akaondoka, akaenda kuwa mtumishi, akaenda kuwa mtu wa kumpikia na kumfulia nguo na kumtumikia Elia. Lakini Mungu hakumwambia Elia wala Elisha. Hili wazo lilitoka ndani ya Elisha. Kumbuka, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kuna watu wanaweza kapokea upako, wanaweza kapokea injili kwa hayo, lakini huwezi kukuta watu wakikaa chini ya miguu ya baba zao ya kiroho. Elisha alikuwa na upako kuliko Elia. Elisha hata mifupa yake ilifufua watu. Soma kwenye Biblia. Hata alipokufa, ilipotokea vita, walikuwa wanakimbizwa, walitupa mtu aliyekufa kwenye lile kaburi wazi, mtu alifufuka. Mifupa. Nini? Wazo la kurudi na kuanza kushikamana na baba wa kiroho sio wazo la Mungu, ni wazo la mtu. Haleluya. Mungu anaweza akakupa chaguo kwamba huyu ndiye baba, huyu ndiye Musa wako, huyu ndiye Samueli wako, huyu ndiye Daudi yako, lakini swala la kumtia moyoni na kumheshimu pamoja na mapungufu aliyo nayo ili uweze kumsikia Mungu na kumjua kupitia ni swala la kwako binafsi. Maandalio ya moyo ya mwanadamu sio wazo la Mungu. Ndio maana mjue Mungu wa baba yako ili ukamtumikie kwa moyo wa unyofu. Nini maana unyofu? Maana ujue baada ya desturi ulizoziona kwa baba yako. Na ndio maana kwenye swala la kumjua Mungu, swala la kumjua Mungu, kuna watu Mungu amewapa nafasi. Sio kila mmoja anaweza kawa baba kiroho. Sio kila mmoja anaweza kapewa nafasi hiyo kwa mwanzilishi wa kitu fulani. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana ukisoma Biblia inaniambia habari ya Sulemani, inaniambia habari ya Daudi. Daudi alipokea upako wa kinabii kutoka kwa Samuel. Hata alipokuwa mfalme, anapompa mtoto wake, manake mtoto anabeba majukumu ya kiutumishi, anabeba majukumu ya kitaifa. Haleluya. Lazima ajue namna Mungu alivyokuwa anaishi na huyu baba yake. Na ndio maana kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu baba wa kiroho kuwapa shuhuda zao watoto wao wa kiroho ili wasaidie kujua namna Mungu alivyoishi na watu, ili waone alipojifunua na aliposema nao na matokeo walioyaona. Kuna matokeo mnayaona. Na maana kuna wakati inatokea nakwambia nilisema na Mungu jambo litatokea na baadaye linatokea. Nasema nakumbuka wanangu. Sio kila mtu naweza nikaeleza, sio kila mtu naweza nikamwambia habari zangu na Mungu. Bila shaka aliposema mjue Mungu wa baba yako, maana anataka akumbuke namna ambavyo alivyokuwa anatumika Daudi mbele za Mungu kwa unyenyekevu na kwa uvumilivu. Mjue Mungu wa baba yako. Mjue Mungu wa baba yako kiroho. Kwa akili ya Elisha kwa haraka mimi, pamoja na kutiwa upako, lakini aliona kuna vitu ambavyo vitasababisha asimwelewe Mungu. Akaamua kumfuata Elia. Kupokea upako ni jambo jingine na kupokea uzoefu ni kitu kingine. Umesikia nilichosema? Mungu anapompa, kumbuka, Mungu anapompa Elia nafasi, ampe Elisha. Kuna vitu Elisha hawezi kupata uzoefu, wala Mungu hawezi kujifunua kwa Elisha kwa sababu alishajifunua kwa Elia tayari. Mungu anapokupa nafasi ya kumtafuta ili umjue, ni lazima urudi Baba yako wa kiroho kuna vitu ambavyo Mungu alijifunua kwake ambavyo hawezi kujifunua kwako. Na ndio maana yale Mungu aliyejifunua kwa Elia huwezi kuwa kujifunua kwa Elisha. Kwa nini? Kwa sababu anaanzia kwenye wito wa Elia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu anapotaka umjue, anapotaka kujitambulisha kwako, atajitambulisha sawa sawa na namna ambavyo wewe una mtu ambaye amekuweka kwa mtoto wake. Kuna wakati utaona ujasiri wa kumtafuta Mungu ni kwa sababu uliona Mungu anavyoishi na baba yako kiroho. Si sawa, maandalio ya moyo ni mwanadamu. Sielewi. Najaribu kufikiria. Alianzaje kujitoa Elisha ghafla kwa Elia? Usije ukasema nimefuata mali na chinja zote ng'ombe, kisiwepo cha kunikumbusha nyuma, akachinja wote. Yasiwepo nira, nikasema unajua watu wakaanza kutafuta, unajua kuna nira, kuna mtu ana ng'ombe lakini hana nira, zile nira ziko wapi? Nikaanza kutafuta kuuza zote zote. Ghafla. Najaribu kujenga picha ndani yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kujenga picha ndani yangu. Mtazamo wa huyu Elisha, Elia. Maana alianza kuona kuna namna ambavyo anaweza akapokea vitu vya Mungu kupitia Elia. Elisha alipopokea jukumu alijiona na wajibu kwanza kumtafuta Elia ili aanze kumfahamu Mungu kidogo kidogo kutoka kwa Elia. Kuna vitu ambavyo huwezi kuvipokea kwenye maisha yako mpaka umepokea kwa baba yako wa kiroho. Huyu mtu ambaye Mungu amekupa nafasi ya kumjua, maana Mungu ameshajitambulisha tayari kwa huyo mtu. Haleluya. Ameshajitambulisha kwa huyo mtu. Ameshajitambulisha. Huyu mtu kuna experience anayo, kuna uzoefu anao wa Mungu ambao wewe huna. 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 Utasema na Mungu, lakini kuna vitu Mungu atazungumza na wewe kwa sababu ya uzoefu. Ndio maana isipotokea itakuwaje? Lakini huyu mwenye uzoefu, kwa sababu ana uzoefu, ana uwezo, ana kitu ambacho kinaweza kumtambulisha Mungu kwako kwa uhalisia, wewe ukapata ujasiri wa kutembea na Mungu. Uaminifu wa watu ni kwa sababu wanamjua Mungu. Uaminifu wa watu. Ukiona mtu amekosa uaminifu kwa sababu ndani yake hajamjua Mungu. Na ili amjue Mungu ni lazima arudi kwa yule ambaye Mungu amempa nafasi kwa ajili yake. Huwezi kumjua Mungu kwa kila mtu. Huwezi kumjua Mungu kwa kila mtu. Umesikia nilichosema? Usije ukaenda kwa kila mtu anasema mtumishi, nataka nimjue Mungu kupitia wewe. Sawa. Umesikia nilichosema? Ng'ombe anajifunza kwa ng'ombe kutembea. Kulia, kucheza, kila kitu. Kama Mungu anamuita Elia, kuna vitu ameachilia kwa Elia. Elisha anapoenda, kuna vitu ni lazima aanze kujua namna Mungu anavyosema kutoka kwa Elia. Haleluya. Kwa nini? Kile kilicho ndani ya Elia Ndicho upako huo huo umeenda kwa Elisha. Kwa Mungu anapotaka kusema atatumia experience ya Elia, hata maana inatakiwa ihamie kwa huyu. Kuna vitu Mungu anajitambulisha binafsi kwa watu. Sawa? Anapokupa nafasi kujiunganisha na mtumishi, maana kuna baraka wewe anataka kuachilia kwako inayofanana na hiyo mtumishi. Kuna kitu kinafanana, kuna upako. Haleluya. Kuna upako, kuna mafuta. Kuna mafuta ambayo yanafanana. Kuna mafuta yanafanana. Unapotaka kwenda mbele, yale mafuta yanakurudisha, yanakufanya uwe kama yule mtu. Na ndio maana ukiangalia upako wa Elia ulipoingia ndani ya Elisha, kuna tabia za Elia ziliingia ndani ya Elisha. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya kwanza na sura ya pili, Elia aliua watu 100 waliokuwa wakimsumbua wale askari. Lakini na Elisha aliua watu 50 wale waliomdhihaki. Haleluya. Baada ya kupokea upako. Kuna tabia ambazo Mungu ameachilia ndani ya upako. Unapopokea, unapopewa baba wa kiroho, hebu angalia ni kama baba yako wa kimwili. Kuna DNA za upako zitakuwa kwako. Sasa kama hautajua, kuna namna hautaweza kuongoza huo upako kama hujakaa naye aliachilia upako. Unasikia? Nasikia. Unaweza ukawa na baba ambaye anapenda maombi na naomba maombi yake yana majibu kweli kweli. Unapoingia na wewe kuwa mnakuta ghafla ule upako umezidi, na wewe ukazidisha upako ukakutoa nje ya mipango ya Mungu. Kupokea utumishi ni jambo jingine, kutumika ni jambo jingine. Unaweza ukajikuta unatumika na ambako hutaki kutumika. Haleluya. Ukavuka mipaka ya ule utumishi. Haleluya. Haleluya. Anzia hapa. Anzia hapa. Petro, wewe mbona unamkana Yesu? Sikiza wanavyosema. Wewe hata kutembea unatembea unasemaje umjui Yesu? Hata kusema unasema kama Yesu. Unasemaje wewe unamkana? Kilichomsababisha Petro watu watatu wambane, na inawezekana alisumbuka zaidi hapo kwa sababu ya mwenendo wake. Haleluya. Haleluya. Mtu hawezi kupenda kutumia mawazo yake. Mtu anapenda kupitia moyo wake. Upendo wako wa baba wa kiroho, upendo wa mtu ambaye Mungu ameachilia kwako, utasababisha ndani yako kuna vitu Mungu afungue kwa ajili yako, hata kama ni haki yako, hata kama ni haki yako, ni haki yako, huwezi kuvipata kwa sababu tu ni haki yako. Unasema kwa nini? Biblia inasema katika wote wanafunzi 12, wanafunzi hakuna aliyempenda Yesu kama Petro. Sema hivyo? Eh? Je, wewe wanipenda kuliko hawa? Akasema Bwana wajua. Unajua kwa nini? Moyo wa Petro ulikuwa kwa Bwana. Alikuwa na wivu kwa ajili ya Bwana. Alikuwa na umia kwa ajili ya Bwana. Ule upendo ulioko kule ndani, kuna kitu unatengeneza kwa ajili ya kufungua kwa Mungu. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia inasema habari ya Yakobo na Esau na baba yao Isaka. Alisema kanitafutie chakula kizuri moyo wangu furahi. Haleluya. Ili nikubariki. Hakutafuta pesa, alimwambia hebu tafuta njia ya kufurahisha moyo wangu ili baraka ya Mungu niachilie kwako. Kuna vitu baba wa kiroho wamebeba kwa ajili yako na Mungu ameachilia, lakini wanahitaji mahusiano kati ya wewe na baba wa kiroho. Kumbuka, huwezi kumjua Mungu pasipo kupitia kwa mtu. Lazima uwepo mtu atakayekuwa na sababu ya kukujuza, aliyebeba maagano ya Mungu kwa ajili yako, aliyebeba kumjua Mungu kwa ajili yako, ili aanze kukwambia namna Mungu kusema naye, namna ya kutembea naye, namna ya desturi ya huyo Mungu. Haleluya! Na wito alioachilia ndani yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Unaweza ukawa na maono yako ya kutumika, lakini hautavuka mipaka ya mafuta ambayo Mungu ameachilia ndani yako. Na Mungu anapokupa mtu, maana yake kuna vitu ameviachilia ndani yake vitakavyokusaidia wewe. Nilikuwa naangalia kwenye kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 3 mstari wa 4 na wa 6. Mstari wa 4 na wa 6. Unasemaje? Yes. Ndio. Yes. Oho. Endelea. Aha. Aha. Inatosha. Biblia inaniambia alipokuwa anageuka Musa, Mungu alimuita Musa, Musa. Akasogea. Aliposogea, Biblia inaniambia Mungu akaanza kujitambulisha. Akasema mimi ni Mungu wa baba yako. Sasa kwani baba yake alikuwa ni Ibrahimu na Isaka na Yakobo? Si kuna wengi wamepita hapo katikati? Si ndio hivyo? Kwa nini Mungu alisema ni Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo? Alitaka aanze kufikiria mahusiano ya Mungu ya Ibrahimu, mahusiano ya Mungu na Yakobo, mahusiano ya Mungu na Isaka. Haleluya. Aanze kumtazama Mungu kutoka kwenye huduma ya Yakobo na Mungu. Aanze kumfikiria Mungu kutoka kwenye mahusiano ya Mungu na utumishi wa Mungu na Isaka na Ibrahimu. Maana yalikuwa maisha matatu tofauti. Tunaisoma Biblia tunaelewa, eh? Lengo ni nini? Anataka kuanzia hapa. Kwa nini Mungu asema unajua mimi ni Mungu, nimeshuka? Lazima ajieleze ni Mungu wa baba yako gani. Na anataka kumwambia kiwango cha wito anachohitaji kusema na wewe ni kiwango cha wito wa Ibrahimu, ni kiwango cha wito cha Isaka, ni kiwango cha wito wa Yakobo. Haleluya. Lenki, kiwango cha utumishi. Anapokuita kwa mtumishi fulani, kuna kiwango cha utumishi anataka. Na ndio maana anaposema na wewe atasema kwenye kiwango cha utumishi fulani. Anaposema mjue Mungu wa baba yako, maana kuna kiwango fulani anataka kusema na wewe. Anasema Mungu wa Ibrahimu. Afu anaanzia tena Mungu wa Yakobo au Isaka. Afu anaanza tena Mungu wa Yakobo. Kwa nini Mungu akusema mimi Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo? No. Maana hao watu watatu walikuwa na utumishi aina tatu, lakini wenye vyanzo karibia vinafanana, lakini ndani yake walianzia alipoishia mwingine. Haleluya. Kuna namna ambavyo ule wito ulikuwa na ukubwa wa kiwango fulani. Anataka kuanza kutafakari baraka na mfumo wake ndani ili uanze kutembea naye kwenye kiwango cha haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Sijui namna gani unaweza kutazama, lakini nataka uanze kutazama namna hii. Kuna umuhimu gani wa kumjua Mungu kupitia mtu? Maana yake kama nitaanza kumjua Mungu peke yangu, sitapokea kile kiwango. Hata nikipokea upako, mpendwa wangu, sitaweza kutembea nao kwa sababu sijui huo upako nataka kutembea nao kiasi gani. Sasa unapokea upako kwa mtu ambaye alikuwa anaomba miezi 6, mwaka mzima yuko kwenye mambo ya mpiga magoti. Wengine anasema mpaka aliparalyze miguu Elia. Sasa wewe unayepokea unafikiri nini? Unafikiri nini? Alikuwa anaomba mwezi mzima bila kukata. Unaweka na wewe lazima uwe na wajibu fulani. Si upako. Huwezi kuanzia kwenye utukufu wa chini zaidi ya utukufu ambao baba yako aliachiliwa. Utaanzia kwenye utukufu fulani ambao baba yako aliachiliwa. Mungu anapokuja kujifunua, anajifunua kwenye utukufu fulani ambao alianza kuachia kwa baba yako. Lazima urudi hapo.
Na ndio maana kwa namna hii Daudi anapofika mahali anataka kusimama mbele za Mungu, anatakiwa aanze kusimama kama mfalme. Asisimame kama balozi, kama mtendaji, asisimame kama mbunge, asisimame kama waziri, asimame kama mfalme. Hivyo unanielewa? Asisimame tu kama mwinjilisti, kama nani, aanzie kusimama kwenye kiwango cha utukufu. Asije kaanza kuandaa ajenda za utawala kama za balozi. Naye ana utawala wake balozi, mtendaji ana utawala wake, tuko pamoja eh? Mwenyekiti ana utawala wake. Ndio kuna watu wanashangaa, unapeleka maombi kwa Mungu anakataa, unakuta hajajibu. Kwa nini? Umepeleka maombi madhaifu kuliko utukufu, kuliko upako uliopokea. Upako uliopokea haufanani na maombi ulionayo. Hivi unanielewa? Mashangaa yamegoma. Na inasumbua sana. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo. Ukiona nilitambulisha kwa Ibrahimu kuwa Mungu mwenyezi. Anasema kwako naongeza kidogo. Mimi niko ambaye niko. Kawaambia niko ambaye niko. Sijakuelewa kidogo. Akaongeza lingine. Unajua kwa nini aliongeza? Maana zile nafasi anazojitambulisha ni upako ambao anataka uanzie kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kwa namna gani, lakini Mungu akusaidie kwanza kuwa na mtazamo mwingine ndani. Kwanza kuwa na mtazamo mwingine ndani. Hivi unajua Mungu anapokuja kwako akimtazama baba yako wa kiroho, anaanza kutaka kukupa majukumu ambayo kwa sababu amemtazama baba yako wa kiroho. Akirudi kwako anashangaa moyo wa baba wa kiroho anajifunuaje kwako? Kuna upako unakosa. Sio tu hivyo, kuna namna Mungu huyu baba wa kiroho kujifunua, kukuambia Mungu yuko namna hii. Na ndio maana mimi ninapokuambia unajua Mungu yuko hivi na hivi na hivi, ukienda kwa mwingine naye anasema Mungu yuko hivi na hivi na hivi. Anaweza kawa sahihi, lakini utegemee kila mmoja alivyojifunua, na kila mmoja na watoto wake. Kama ni mtoto wangu, nitakwambia Mungu unavyotembea mimi. Kama anatembea kwa mfumo wa kondoo, ambaye unajua sina pembe, lakini naweza nikapiga hata radi ambayo ina nguvu ikanyamaza. Ni mtazamo wa kondoo. Haleluya. Sio kwamba hilo alipo anaweza kufanya, lakini anataka kumwambia mtoto, unaona radi imepiga imepasua jiwe, mimi ningeweza kuipiga na singekimbia. Mtazamo kule ndani, kutokana na mazingira Mungu alivyoniita. Ndio maana Mungu anapokuita kuna upako, kuna share ya upako unapokea. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 10 inasema wazi kwamba alichagua wanafunzi 70 wakafanya yale majukumu ambayo haitakiwa akafanya yeye. Kuna wakati mwingine Elisha anatakiwa afanye majukumu ambayo haitakiwa kufanywa Elia. Haitakiwa kwenda kuombea sehemu, Elisha anatakiwa aende kwa niaba. Lakini yuko tayari kushuka huyu mtu. Hapa ndo mahali muhimu eh? Uko tayari kushuka? Uko tayari kunyenyekea? Uko tayari? Mungu, nataka utembee na mimi kwa mfumo gani? Kwa mfumo wa mtumishi gani niliyemuita? Kwa mfumo mtumishi gani niliyejitambulisha? Unataka kujitukuza, sawa? Kwa mfumo wa nini? Mfumo upi? Wa wito gani? Kama Petro anasema kipindi cha kina Petro sio ndio kipindi hiki. Dhambi za kina Petro sio dhambi zilizopo sasa. Kuna watu nimejitukuza sasa. Haleluya. Nataka nianzie kwenye utukufu ambao nimeanzia sasa. Ule wa kina Petro nishausahau, nina utukufu mpya sasa. Kuna watu ambao wanasema ni watumishi wangu wako sasa. Maana mimi ni Mungu, sio wafu, ni Mungu watu walio hai. Ndipo ninaposema Biblia. Unajua Mungu kwani hawezi kutembea na mimi peke yangu? No. No. Lazima mtu anasema njoo hapa. Nenda pale.
Hapa. Nenda pale. Biblia inasema Elisha alipouza akasema akawa mtumishi wa Elia. Kwa pamoja akawa mtiifu kwa Elia. Sio swala la kusema unajua wako wengi watumishi. Ni kweli wako wengi, lakini hakuna, sio kila mmoja na upako wako, sio kila mmoja na kila ambacho Mungu anataka kukijua. Haleluya. Sio kila mmoja. Sio kila mmoja. Ndio maana angalia moyo wako umefunguka kwa nani. Unaweza kufunguka moyo wako kwa mtumishi. Tunaweza tukampenda kila mtumishi. Unaweza kumpenda kila mtumishi, lakini sio mbaya, ni nzuri kuwapenda wote. Lakini ni mtu ambaye Mungu amemweka kwa ajili yako. Maana Elisha akikwama anatakiwa akamtafuta Elia, hata kama kuna manabii wengine. Biblia inasema kuna manabii zaidi ya 500. Anatakiwa akamtafute nani? Ndiye mwenye tiba yake. Haleluya. Unaenda kwa mnabii, unajua Bwana alitia mafuta. Ehe, alikutia mafuta. Kwa hiyo unatafuta nini? Unajua nimekwama. Alikutia mafuta kupitia nani? Kupitia fulani. Kwa hiyo mimi najua nini kuhusu mafuta yeye. Unyenyekevu, utii. Usifikirie neema ya Mungu inaweza kavuka tu toka angani. Inapitia watu. Haleluya. Inapitia watu. Inapitia watu. Inapitia watu. Inapitia watu. Inapitia watu. Usituone namna hii. Kuna wakati Mungu alikuwa anatuambia pamoja, anasema na wewe, nenda kanyenyekee kwa furaha. Unafika unanyenyekea, anataka kukuandaa. Na unafika unakuta kuna kitu Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Unakibeba, unasema okay, umeshakibeba sasa. Na unakuta tayari kuna vitu Mungu anaachilia. Upo upako. Siku unadondoka tu toka angani. Haleluya. Kuna watu ambao ukifika mahali unapiga magoti kwao. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna kitu Mungu alitunza kwa ajili yako. Na kuna siku moja niliwahi muuliza Mungu, sasa kwa nini umeniambia niende kwa huyu? Anaambia alitunza kitu. Alitunza kitu. Alitunza kitu. Alitunza kitu kwa ajili yako. Nilimpa ili baadaye uje upokee wewe. Haifanyiki ajali. Unatoka na upako na ameonekana Mungu, na huyo mtu anakueleza, anakuambia historia toka na anaanza utumishi mpaka alipofika. Unaanza kufikiria kumbe alipitia haya na yale mazuri na mabaya yote anakuambia. Yote anakuambia mabaya na mazuri. Lakini wewe unapotoka useme Yesu ni mwema, nampenda Yesu kwa sababu aliachilia upako wangu kwa ajili ya huyu mtu. Na umpende. Haleluya. Haleluya. Usifikiri Mungu anazo njia zake. Sielewi kwa nini Mungu ameachilia hii somo kwa wakati huu, lakini kuna kitu ambacho nataka ujue. Haleluya. Kuna kitu nataka ujue. Siku moja tukiwa tunaomba, tunaendelea kuomba na watumishi wenzangu, tukajipanga kwenda kwa mtumishi mmoja, kwa sababu alikuwa ni mzee wa miaka mingi sana. Tulienda hapo, twende tukasikilize wosia wa wazee wa zamani, injili ya zamani ilikuwa. Tulipofika tulipokea upako wa ajabu. Sasa mimi wakati naenda kuandaa tukasema tutaenda tuandae kidogo, kila mtu aandae sadaka. Nafika nyumbani, Mungu ananiambia hii safari inakuhusu wewe. Nikamuuliza nini? Mungu akaniambia wewe wanapoandaa hizo sadaka aliyosema wewe ongeza maradufu, hii safari inakuhusu wewe. Unajua sikumwamini Mungu, lakini ilibidi niongeze sadaka. Nafika nimebeba sadaka yangu maalum na ananiambia usiishie hapo, natakiwa uendelee kutoa sadaka. Tukafika kwa yule mzee, hata alituomba kila mmoja kwa namna yake na ufunuo ambao Mungu aliacha ndani yake, alituambia injili ya zamani na kila kitu. Ilipofika kwangu ilikuwa tofauti. Nafika Mungu anaanza kuniletea kila kitu alichoaniletea kwenye wito wangu. Hivi unanisikia ninachokisema? Mnaweza mkawa wengi namna hii, lakini Mungu akikupa nafasi, kuna kitu kwa ajili yako. Huyo mtu usimwache ambaye Mungu ameachilia.
Haijalishi watu wanamwonaje, wanamsemaje, wanasema ni muuaji kama Elia, wanasema kwa yote vile, lakini kama kuna kitu Mungu ameachilia huyo mtu, haleluya, anacho kitu cha ziada cha Mungu kwa ajili yako ambacho huwezi kukipata kokote kokote kokote. Watakuwepo watumishi lakini sio wako kwa ajili yako. Aliye kwa ajili yako yuko huyu. Haleluya. Huyu utambeba kwa maombi, utabeba vyakula. Biblia inasemaje? Utambariki kwa kila kitu ulicho nacho, iwe kwa matoleo, iwe chochote, kwa sababu najua wewe unacho cha ziada. Kama wengine wanatoa sadaka, lakini wewe una kitu cha kipekee kwa ajili. Haleluya. Huwezi kumtumikia kama Elia, lakini kuna kitu unacho kwa ajili yake. Haleluya. Na kuna vitu amebeba kwa ajili yako. Simama. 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 Neema ya Mungu ni kubwa mno. Unaweza kaimba? Yuko huko, ni kwa yuko nje. Ndio. Natamani tukaombe na Mungu akusaidie kufungua moyo kule ndani. Na akishafungua moyo wako ndani, kuna kitu Mungu natamani akafanye kwako.
Nakusifu na kuabudu.
Achilia moyo wako.
Na kuinulia mikono juu.
Kumbuka somo letu.
Neema,
neema ya Mungu, ni kubwa mno,
neema kubwa mno,
inauisha roho yangu.
Baba Mimi ninakusifu,
ninakusifu na kuabudu na kuinulia mikono juu.
Neema,
neema ya Mungu,
neema, neema
ni kubwa mno,
kubwa mno,
inauisha roho yangu.
Bwana Mimi ninakusifu,
ninakusifu
Bwana
na kuabudu na kuinulia mikono juu.
Yes. Yes. Ndio Bwana. Najua kila mtu hapa kuna mtu umempa. Inawezekana miaka mingi hakuwa naye, amempata sasa. Inawezekana umempa Musa wako. Na inawezekana moyo wako kufungua kwa Musa. Aliona ni jambo la kimwili, kwa ni jambo la kiroho. Aliona ni jambo la kawaida, kumbe ndani yake kuna kitu, upo upako wa Mungu kwa ajili yake. Yes. Ndio. Ndani yako. Ndani yako yuko Musa wako. Hata safari ingekuwa ngumu, yeye ana majibu yako. Anayo. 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 Anawezekana akaonekana mkaidi, lakini ana kitu kwa ajili yako. Anawezekana akawa mkali, lakini ana kitu kwa ajili yako. Anawezekana akawa namna ambavyo huwezi kuchukulia naye. Jifunze kunyenyekea. Jifunze kunyenyekea. Mpende moyoni mwako. Nenda kamwambie ndani yako Mungu, nakushukuru kwa sababu kunipa mtu wa kusababisha nikujue wewe. Mwambie Mungu, asante kwa kunipa Musa. Asante. Asante kwa kunipa Musa. Ukaona nikujue Mungu. Ukaona nikujue Mungu wangu. Umenipa mtu atakayesimama kwa ajili yangu. Yes, yes. Yes, yes. Asante Mungu kwa ajili ya Musa uliyeachilia. Asante.
Asante, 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 asante. Ndio, mwambie Mungu asante kwa ajili ya Musa, asante kwa ajili ya Musa, asante kwa ajili ya Musa wangu. Asante, asante, asante. Oh, asante. Katika watumishi wengi umenipa Musa wangu, umenipa wa kunisikiliza, umenipa wa kuumia pamoja na mimi, umenipa mtu ambaye atahuzunika kwa ajili yangu, atanionea huruma ambao wazazi hawezi kunionea, atakesha kwa ajili yangu pale wazazi ambapo hawezi kukesha. Yes, Lord. Yes. Waendelea kumshukuru Mungu. Nguvu za Mungu zitakuwa zinakushukia tu wewe. Magonjwa yatakuwa yanatoka, maana yupo Mungu hapa aliye hai. Ripo shekete manderebus riamanarabasi riko koriama. Uabudiwe Mungu. Wewe hata ambaye hujui, wewe ndiye kwambia asante kwa kunipa Musa wangu. Inawezekana umjui. Wewe mwingine anaweza kusema mimi simjui. Oh, lakini mwambie Mungu asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante. Mwambie asante, nipe unyenyekevu wa kunyenyekea kwake. Nipe utii kama uliompa yule Elisha. Ndio akajiona kama kifaranga ambaye anahitaji kulelewa na mama yake. Hawezi kutotolea kaendelea na safari yake. Mwambie Mungu asante, nipe kunyenyekea, nipe kunyenyekea, nipe kunyenyekea, nipe kunyenyekea, nipe kunyenyekea, nipe kunyenyekea, nipe sikio la kusikia, kukusikia Mungu kupitia Musa wangu. Huyu mtu uliyenipa ni mheshimu, nimpende toka kwenye moyo wangu. Hata kama hana kitu nimpende. Ndio, hata kama kwa muonekano ni mbaya, nimpende, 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 nimpende. Nisikilize kama anavyokusikiliza Mungu. Nimtii, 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 nimsikie. Ndio, ndio. Kantarebosya manderebosya riko koria man. Yes, na nguvu za Bwana juu yako, na nguvu za Bwana juu yako zishuke kwa ajili yako, zikuhudumie. Bwana akuhudumie, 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 akuhudumie. Bwana akuhudumie, Bwana akuhudumie, Bwana akuhudumie, akuhudumie, akuhudumie. Yes, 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 yes. Bwana akuhudumie, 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 akuhudumie.